Katika miezi ya hivi karibuni, maelfu ya watu waliwasili kwenye kambi ya Bulengo wanakoishi watu waliopoteza makazi yao karibu na Goma, mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wamekimbia vita kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23. Faida Bauma aliwasili huko pamoja na watoto wake wane.
Ona njua mvula ilinyeshaka njo kivera kikebomoka, ona kwenye tunalalaka matela tunagunja sa mvula inanyesha, machungu hatukulake njali na tatu wia ki pale pale wakimbizi wanani wakubakiwa wale.
Migogoro na ghasia zimelazimisha watu wengi kukimbia makazi yao kote duniani, ikiwa ni idadi mpya ya juu kulingana na ripoti mpya ya kituo cha kufuatilia watu waliokoseshwa makazi chenye makazi yake mjini Geneva. Karibu ya nusu ya watu hao wanaishi katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa upande mwingine, karibu watu milioni 76 kote duniani wamelazimika kukimbia makazi yao mwaka 2023 na hivi sasa wanaishi sehemu nyingine ndani ya nchi zao, wengi katika makambi ya mabanda. Hilo ni ongezeko la karibu asilimia 50 katika muda wa miaka 5 iliyopita. Ivana Hajzamanova ni mwandishi mwenza wa ripoti hiyo.
Half of this figure comes from just five countries, including Sudan, Democratic Republic of the Congo, Colombia, Yemen, and Syria.
Nusu ya idadi hiyo yote ni watu kutoka mataifa matano: Sudan, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Colombia, Yemen na Syria. Na nchi hizi kwa kawaida hazitajwi kwenye vyombo vya habari.
And these countries are usually not.
Sudan ndio nchi yenye idadi kubwa kabisa watu waliokoseshwa makazi wanaoishi ndani ya nchi IDPs duniani, ikiwa ni zaidi ya watu milioni 9 kwa wakati huu. Wengi wao wamelazimika kukimbia baada ya kuzuka vita vya wenyewe kwa wenyewe mwezi Aprili 2023.
Many of them have been forced to move multiple times.
Wengi wao wamelazimika kuhama mara nyingi. Kwa hivyo tumeshuhudia familia zikihama kutoka Khartoum kuelekea jimbo la Darfur, hivyo wakivuka nchi nzima.
So we saw families moving away from Khartoum, going to the Darfur regions, moving all across the country.
Na bila shaka tuna wasiwasi kuhusu mahitaji yao na hatari zinazowakabili, maana kila wanapohama wanakuwa wadhaifu zaidi.
And of course, we are very concerned about their needs and their vulnerabilities.
Na karibu Wapalestina 4 kati ya 5 wamelazimishwa kuhama kutoka makazi yao kwenye ukanda wa Gaza kwa sababu ya mapigano kati ya Israel na Hamas, kulingana na waandishi wa ripoti hiyo.
Recent UN estimates point out to the fact that it will take around 80 years to rebuild everything which has been destroyed in the Gaza Strip.
Makadirio ya hivi karibuni ya Umoja wa Mataifa yanaonyesha kweli kwamba itachukua karibu miaka 80 kujenga upya kila kitu kilichoharibiwa huko Gaza.
And this shows that it might be that most of the people who are currently living in Gaza and who have been displaced won't see their houses rebuilt during their lifetime.
Na hii inaonyesha kwamba huenda sehemu kubwa ya watu wanaoishi hivi sasa Gaza na waliohamishwa hawatashuhudia nyumba zao zikijengwa tena maishani mwao.
Mbali na hao, kuna karibu watu milioni 8 walazimishwa kuhama kwa sababu ya majanga asili. Mfano, mwezi Februari 2023, tetemeko la ardhi lililotokea Uturuki na Syria limesababisha watu milioni 4.7 kupoteza makazi yao. Nacho kimbunga Freddy kilichopiga kusini mwa Africa mwezi Februari na Machi mwaka jana kimewalazimisha watu milioni 1.4 kukimbia makazi yao. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.